Sifia eti kwa sababu wewe ni wangu Stella. Sio kama ninakusifia eti kwa sababu ya sura nzuri Stella. Miezi mitatu ya majaribio Kalala na baki ninajiuliza, hata sai nitamueleza siku nitakayofika Mwanza. Miezi mitatu ya majaribio, hata ndugu zangu wamekusifia, hata ila bila nitawaeleza siku nitakayofika huko Stella.
Yeah.
Sio kama ninakusifia eti kwa sababu wewe ni wangu
Stella.
Sio kama ninakusifia eti kwa sababu ya sura nzuri
Stella.
Miezi mitatu ya majaribio Kalala na baki ninajiuliza, hata sai nitamueleza siku nitakayofika Mwanza. Stella.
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 Oh, Komando Hamza Kalala.
Miezi mitatu ya majaribio Kalala na baki ninajiuliza, hata sai nitamueleza siku nitakayofika huko. Miezi mitatu ya majaribio Kalala na baki ninajiuliza, hata sai nitamueleza siku nitakayofika Mwanza. Stella.
Stella.
Mwadela
Stella.
Nikupe nini, nikupe nini, nikupe nini, mayue, nikupe nini? Nasema cha kukupa sina, iliyobaki mimi na wewe tu tuoane. Nikupe nini, nikupe nini, nikupe nini, mayue, nikupe nini? Nasema cha kukupa sina, iliyobaki mimi na wewe tu tuoane. Iliyobaki mimi na wewe tu tuoane. Iliyobaki mimi na wewe tu tuoane. Komando Hamza Kalala. Komando Baba karudi, baba usiogope.
Masai. Masai kapewa kahawa kaweka sukari. Ah, imemkolea. Imemkolea.
Nikupe nini, nikupe nini, nikupe nini we mayo we, nikupe nini we, iliyobaki mimi na wewe tu tuoane, iliyobaki mimi na wewe tu tuoane.
Hamza Kalala anasema Masai karamba sukari kaleka.
Okay, thank you.
Haya, piga makofi kwa ajili yake anapoteremka namna.
Yes.
Hey! Hey! Kama una pressure unaweza kupunga mkono namna hii, namna hii, namna hii.
Yesu wangu mimi kweli nakupenda, asante kwa kuniokoa.
Wapi wale wa pressure pressure? Twende, twende.
Sio siri kwa Yesu hakuna pressure, pressure, pressure.
Pressure, pressure, pressure ya mtetezi wetu yu hai.
Ya nini? Yu hai.
Pressure, pressure, pressure ya mtetezi wetu
Ya nini? Anaishi.
Kama mtetezi wako anaishi, shangilia Yesu. Makofi na vigelegele namna hii. Hey! Hey!
Toka nimpokee mimi ninayo amani, furaha na kicheko moyoni. Bwana Yesu kweli ni kiboko ya shetani, mapepo hayakai yanapiga saluti.
Sababu ni Baba, ni Baba, ni Baba yetu Mwokozi.
Ni Baba, eh, eh,
Sababu ni Baba, ni Baba, ni Baba yetu Mwokozi. Peke yake mwenye nguvu,
ya kupigana vita yetu,
yote mkabidhi Mungu.
mkono wake una nguvu, majaribu yote yanapokuja unafanya mlango wa kutokea. Nipo radhi, ninaona nikuishie maisha yangu yote.
Mama, mama alinipenda kuokoe.
Yesu wangu mimi kweli nakupenda, asante kwa kuniokoa. Sio siri kwa Yesu hakuna pressure, pressure, pressure.
Pressure, pressure, pressure ya mtetezi wetu yu hai.
Ya nini? Yu hai.
Pressure, pressure, pressure ya mtetezi wetu
Ya nini? Anaishi.
Kama mtetezi wako anaishi, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu.
Uliyefanya binti Farao kumwokoa Musa baharini, kumbe kusudi lako ukamfanya Mungu mbele ya Farao.
Waliobeba kusudi wala hawaangamii, wakipata mitihani ili wawe majasiri.
Aha. Aha. Hey. Kweli anashangaza,
Matendo yake hayaelezeki,
kweli anashangaza.
njia zake hazichunguziki.
Yesu wangu mimi kweli nakupenda, asante kwa kuniokoa. Sio siri kwa Yesu hakuna pressure, pressure, pressure.
Pressure, pressure, pressure mtetezi wetu yu hai.
Ya nini? Yu hai.
Pressure, pressure, pressure ya mtetezi wetu
Ya nini? Anaishi. Nakupenda na kuabudu na tena nina imani nawe. Nakupenda na kuabudu na tena nitakuimbia wewe milele.
Usiogope majaribu ya kufanya kuwa imara,
Haleluya.
hata za kupita kwenye moto mkali. Tumtumikie Mungu, mimi na wewe, tumtumikie Mungu.
Mimi kweli nakupenda, asante kwa kuniokoa. Sio siri kwa Yesu hakuna pressure, pressure, pressure.
Pressure, pressure, pressure mtetezi wetu Pressure, pressure, pressure mtetezi wetu
Ya nini? Yu hai. Ya nini? Anaishi. Usikate tamaa unayopitia, Yesu anaokoa. Hey.
Kama Yesu anaokoa, mshangilie
Filamu kuzitangaza fahari zetu, twamshukuru sana Mama Samia anakuza uchumi wetu, Tanzania izidi kupaa, twampongeza sana. Kilimanjaro mlima.
Asante sana, hakika tunajivunia fahari ya Tanzania na mbuga za wanyama mbalimbali.
Mimi nashukuru sana sana sana. Leo ni siku ya maadhimisho, ndio kilele cha maadhimisho ya siku ya muziki duniani. Tumeungana na wanamuziki wenzetu kuadhimisha siku yetu. Kama unavyoona tumefanyia katika jiji la Arusha kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Mnaona mwitikio wa wanamuziki ni kwa mara ya kwanza kabisa, lakini mwitikio umeridhisha. Unaweza ukaona kada zote za wanamuziki zipo. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana. Tunaomba na nyie waandishi wa habari, watu wa vyombo vya habari, muungane na wanamuziki, maana wanamuziki bila vyombo vya habari hatuendi. Tuendelee kuhamasisha maadhimisho haya, lakini pia tunaomba serikali iendelee kuunga mkono juhudi hizi za kuadhimisha siku ya kimataifa ya muziki duniani. Maanake ndipo tunapoweza kuweka masuala yetu yanayohusiana na muziki na kuhamasisha maendeleo mbalimbali kupitia muziki. Kwa hiyo tunashukuru sana uongozi wa mkoa wa Arusha, Mheshimiwa John Mongella, mkuu wa mkoa huu, amekuwa ni baraka kubwa sana kwetu. Ametupokea, ametupa ushirikiano. Lakini nitakosa fadhila kama nitashindwa kuitaja wilaya ya Karatu. Wilaya ya Karatu kuanzia mwenyekiti wa halmashauri na vikundi vya Karatu wameweza kufika kwa wingi na kuunga mkono juhudi hizi kwa nguvu zote. Kwa hiyo tunaomba serikali iendelee kutuunga mkono. Lakini pia wanamuziki wa Tanzania, kama mnavyoona, tumeshindwa kumudu gharama za kualika wanamuziki kwa sababu ni mara ya kwanza. Kama mnavyojua mwanzo ni mgumu. Wengi tulipowakaribisha kuja, wengi wanadai kulipwa. Lakini unajua kulipwa katika masuala kama haya ni ngumu kidogo, kwa sababu ni masuala ya kujitolea na masuala ya kuja kuunga mkono juhudi hizi na kusherehekea siku yetu. Kwa hiyo tunaomba wanamuziki, tutaendelea kuwajengea uelewa juu ya jambo hili. Tunajua mwakani mambo yatakuwa ni mazuri zaidi kuliko mwaka huu. Tunawashukuru sana watangazaji.
Sikujitambulisha, mimi naitwa Mwalimu Abel Adam Tupwa, ni mgeni, nimehamia mkoani Arusha nikiwa kama afisa elimu wa mkoa huu. Hamza Komando yuko wapi? Yuko? Sehemu nyingine kumuona tu, kumuona msanii, hebu sogea hapa. Kuwaona wasanii kama hawa unalipa dorai nyingi sana. Sasa neema zimekuja kwetu, tuchangamkie fursa hii. Neema zimekuja, tuchangamkie. Sasa watu mnaona, mnasikia kwenye CD, mnaona kwenye nini, live mnaona, lakini bado unakuta mtu anasema ngoja nifike kwanza machinga wangu huku ndio niende. Mimi nawasihi sana, huenda wasingekuwa wenzetu wa Karatu, uwanja usingekuwa umejaa kiasi hiki. Kwa wana Arusha, hasa wakazi wa jiji la Arusha, changamkie. Mzee, unaweza ukaimba walau wimbo wako mmoja tu walau wakusikie, kipande kidogo tu, ili waweze kusikia na ukiwa umevaa kofia. Mimi nataka muwe inspired. Mkisikia mwinjilisti anakuja pale, mje hapa. Tumesikia wimbo wa ndugu yetu, yuko wapi Kukaja? Tumeona Kukaja mmoja hapa, alikuwa na wimbo wa Injili. Yuko wapi? Kina Hamza.
Okay. We wa okay. Nyie mnaitikia tu ndio wengi mnaifahamu hiyo nyimbo, eh?
Hayo maneno yao wameyataka wenyewe, sasa mwaiona ngondo mwafunga milango. Hayo maneno yao wameyataka wenyewe, sasa mwaiona ngondo mwafunga milango. Wakaiwa jamani, Mama Samia hiyo jamani, hiyo.
Asante sana. Mimi nilikuwa naomba nimsimamishe mwenyekiti wa halmashauri ya Karatu ampishe kofia yake kuonyesha kwamba tunamheshimu. Amrudishie kofia yake kwa heshima na taadhima.
Nashukuru sana. Hii ni heshima kubwa sana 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 ndugu zangu. Siwezi kusahau hii. Siwezi kusahau.
Asante sana Komando, tunakuombea maisha marefu yenye furaha, amani, wewe pamoja na familia yako yote, lakini na kule Kongo Mwenyezi Mungu awabariki. Sasa kwa kweli vita ipungue, hatimaye ishe kabisa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasema nyie wanamuziki ni silaha kubwa, muienzi na muisimamie silaha yenu mlionayo. Ndugu zangu, tuendelee kuishi, tudumishe furaha, tudumishe amani. Leo ni siku ya kufurahia tunapohitimisha tamasha letu hapa.
Lakini pia tunarudia tena kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwa anajali sana wanamuziki, na kama mnavyoona ameahidi mwezi wa 12 kuna mirabaha inagawiwa kwa wanamuziki. Wanamuziki watashika mshiko na hii nadhani itakuwa ni kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo tunakoelekea ni kuzuri. Tuendelee kushikamana, tuendelee kuunga mkono juhudi hizi, tukutane mara kwa mara katika maadhimisho ya siku ya kimataifa ya wanamuziki, tujadili mambo yetu yanayohusu muziki, lakini pia tushiriki shughuli mbalimbali. Wanamuziki, naomba tuwe wazalendo katika nchi yetu, tusiweke pesa mbele. Tujitahidi pia kuimba nyimbo za kuhamasisha maendeleo mbalimbali. Asante sana, Mungu awabariki.
Mimi kwa jina naitwa Neema Mahu, ni mkurugenzi wa fedha na uhusiano TAMUFO. Bwana, mimi siku ya leo nimeifurahia sana, nimeenjoy sana, nimepunguza stress. Yeah. Leo ni siku ya maadhimisho ya siku ya mziki duniani. Binafsi nimeifurahia hii siku kwa sababu haijawahi kuadhimishwa kwenye nchi ya Tanzania au Afrika tangia mwaka wa 75. Lakini leo kupitia Tanzania Music Foundation wameweza kuiadhimisha hii siku, yani imekumbukwa kwa mara nyingine, yani wasanii wamekumbukwa, na ni mwanzo tu, tunatarajia mambo makubwa sana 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 sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba wito wangu, yani watu wajitokeze kwa miaka inayokuja ili tuweze kuendeleza hii tamasha au maadhimisho ya siku ya mziki duniani. Kwa nini nasema hivyo? Hii siku ni muhimu sana kwa sababu kwanza inalinda utamaduni wa nchi yetu, inahamasisha maendeleo ya nchi. Kwa maana nyingine au kwa picha nyingine, tunawasaidia viongozi wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutangaza maendeleo na kuwafikia watu kwa haraka sana. Manake tukileta maadili, tukitunza utamaduni, tukitunza nchi yetu, tukitangaza utalii wa ndani, vitu vingi sana, tunawafikia watu wengi kuliko sauti ya mtu mmoja. Kwa hiyo wito wangu, wasanii wajitokeze na waithamini hii siku kwa ujumla.
Ya, kwa kweli naitwa John Luciani Mau, ni mwenyekiti wa halmashauri ya Karatu, na kwa kweli leo nimefurahi sana. Nimeona vipaji mbalimbali, kumbe waimbaji wetu wa nyimbo za Injili pamoja na nyimbo za mziki wa kawaida wanafanya vizuri sana. Kwa kweli nashukuru TAMUFO, chama hiki kimetufumbua macho, na kwa sababu ni mara ya kwanza kuadhimishwa siku kama ya leo ambayo ni siku ya mziki duniani na kitaifa, leo tumesherehekea hapa Arusha. Kwa kweli ningependa niseme kila mwaka tuwe tunasherehekea, na hii itaamsha ari ya wanamuziki, na muziki ni ajira, muziki ni matangazo, Mziki hata leo wameimba kuhusu mbuga za wanyama na milima na hifadhi zote. Kwa kweli ni kuhamasisha pia watalii wa ndani. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana wenzetu wa TAMUFO, hasa katibu wetu wa TAMUFO, dada yetu Stella amefanya kazi kubwa sana na timu yake nzima. Kwa kweli sisi Karatu tumekuja wengi sana, wamekuja waimbaji, mimi mwenyewe nikasema nifike na mimi, na tumeona kwa sababu mziki ni ajira na ajira ni shida, tumetoa eneo la kujenga chuo cha mziki kule Karatu. Tumewapa TAMUFO waje wajenge ili vijana wetu wajifunzie mziki pale, wasiende mbali kwa gharama kubwa. Kwa hiyo
Kwa kazi njema ambayo mnaifanya, na sisi kama serikali tumetoa baraka zetu zote kwa TAMUFO na tutaendelea kuwa pamoja katika kila hatua. Kipekee nimpongeze katibu wenu mkuu Dada Stella Joel. Kitu ulichonacho ndani Mungu akazidi kukibariki. Niseme kwamba sisi BASATA tuna slogan yetu, tunasema sanaa ni kazi, lakini sanaa ni biashara. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, lakini ni vyema mkamtumia afisa utamaduni ambaye ni msajili msaidizi wa shughuli za sanaa katika masuala ya usajili kwa ujumla. Nisichukue muda mrefu sana, lakini niseme tu kwamba TAMUFO mmetisha. Na nitoe wito kwa vyama vingine viige mfano wa TAMUFO. Tangu tarehe 27 ambayo nimefika, kwa kweli nimejionea vitu tofauti sana, na hizi salamu nitazifikisha BASATA na wizarani. Nimalizie kwa kusema kwamba wanapotokea wadau kama TAMUFO, serikali tuunge mkono. Tusiwaache wadau kama Tanzania Music Foundation wakasimama wao kama wao. Serikali tuunge mkono juhudi wanazozifanya, kwa sababu wanatusaidia kutekeleza majukumu yetu katika wilaya na mikoa kwa ujumla. Asanteni sana TAMUFO, Mungu awabariki, kazi yenu ni njema. TAMUFO safi, sanaa safi.
Kusaidia wanamuziki wa Tanzania na wa Kongo wanataka hivi, ameifanya kazi kubwa, na sisi tunashukuru kuwa hapa katikati yenu. Isipokuwa Watanzania, nitawaomba tu mtuombee dakika 5, mshirikiane na sisi katika tabu na mateso ya vita iko nyumbani. Nadhani mko mnasikia watu wanachinjwa bila hatia. Hivi mtatupa na dakika tu 5, mtumishi wa Mungu pamoja nanyi tushirikiane kuiombea Kongo. Asante.